Hello guys, welcome back to this beautiful and awesome YouTube channel. And even here, please, please, please consider subscribing because a lot of interviews and stories is coming. So guys, niko maeneo hivi ya town na tumepatana na msanii mmoja. So nataka tusikize story yake iko namna gani. So msanii, karibu kwenye show.
Yeah, niko fiti, niko fiti bro, niko poa kabisa.
Uko fiti? Chukua ruku kwanza, huyu jamaa amepiga ruku.
Luku ni moto, luku ni moto.
Ruku iko namna gani? Sawa.
Kabisa.
So uko fiti?
Mimi niko poa kabisa, kutulia tu.
Wazi wazi.
Yeah.
So kwenye hawakujui jitambulishe majina.
Mimi naitwa Patochinku Official Mchina manze. Naivasha ndo mtaa. Wakitaka wananipata pale YouTube kama Patochinku Official, IG, TikTok, kila place. Kwa social media platform zote wananipata tu as Patochinku Official.
Wow. So pale hivyo kwenye mtandao nimekuwa nikiona unachapa mziki, uwachekeshi hata kidogo. First of all, kabla tujaongea sana, naweza taka uambie, mi unajua mi nakujua na no wonder nimekutafuta. Nataka uambie mafans wako wengine wenye wanakujua na wenye hawakujui, unafanya mziki aina gani pale hivyo kwenye channel?
So mimi napiga ma Afrobeats size, yeah. Ni kitu Afrobeats ni kama tu bongo. Kitu content safi, ngoma poa, haina matusi, ngoma inaweza sikizwa na kila mtu, unaona? Yeah.
So pale hivyo umekuwa ukichapa mziki 1 2 3 pale hivyo. So far nini mziki imekuwa ikikupeleka aje?
Ah, mziki inanipeleka poa. Siwezi complain. Lakini mafans waingie pale YouTube wanipige support hapo hivi. Wazidi kushare ma contents zangu kabisa, wa share ma contents zangu kila place.
Okay.
Eh, tutasonga tu kawaida.
So mziki imekuwa ikikupeleka chonjo kabisa.
Ah, mziki iko poa, ni kujituma tu na kuwekelea pesa ndo upate pesa.
Oh, lazima uinvest na mziki.
Ah, ndio hiyo lazima.
Okay. So mziki yenye umekuwa ukichapa, kuna magigs umekuwa ukiitwa 1 2 3 pale hivyo.
Eh. Mingi mimi nimeitwa KUTV, nimeenda Triple P TV, nimeenda yani bidhaa, nimeenda ma platforms most sana za streams nini vitu most. Ni ile sipendi kujionyesha sana. Mimi penda kucheza chini.
Pendi bwembwe eh?
Ah, sipendi mbwembwe manze.
Wazi wazi.
Eh.
So kuna nini huku Naivasha nimechapa interviews na wasanii kadhaa na wamekuwa wakiniambia kuna challenges zenye wamekuwa wakipitia, sijui mahala unatafuta msanii mwingine anakuambia ako busy, ako busy, wakati anapatikana unakuwa nini, moods hata zishaisha. We kuna msanii yote wa hapa Naivasha tu umelicha utakakwambia ako busy ama hataki stori zako?
Mimi kitu ya kwanza Patochinku Official, tukiongelea about Patochinku Official, Tukiongelea about Patochinku Official, Patochinku Official is a brand, eh.
Angalia kamera. Okay.
So mimi wastafutani ni wao wenyewe wananitafuta, unaona?
Yeah.
Na mimi kunipata naye si rahisi na kuimba na mimi si rahisi.
Okay.
Hata ukiingia kwa bio yangu hapo hivi kwa WhatsApp yangu usome vizuri unapata mimi na charge collab 20K. So
Goja, tulia tulia. Tuanzie hapo. Ati pesa ngapi?
collaboration mimi na charge 20K peke yake bila kushuka.
We 20 20K.
Yeah. Wase wengi wametamani kuimba na mimi lakini nakuwa balaa.
So hawafiki bei.
Pesa hawafiki bei. Wewe ukiona msanii kama mimi ni mtu wa kuimba imba na watu ovyo ovyo kweli.
Alasha.
Patochinku Official is a brand, wajue hivyo.
Yeah. So
Mimi siwezi tumika hivyo vile wanafikiria by the way.
okay. So yeah.
Mimi ni hard to get. Yeah.
So that means unajua msanii mwenye anaitisha 20K especially Naivasha vile hakuna wasanii wale wakubwa hivyo. So that means wewe kulingana na wewe ndio ule msanii mkubwa hapa Naivasha.
Naivasha mimi ndo kusema bro.
Eh.
Ushasikia Poze wa Naivasha? Si ni mimi sasa bro.
Azizi. Eh?
Mimi creativity niko nayo hawezi fika bei. I swear hawezi.
Goja, waprove wrong. Prove.
So ina ati na vile uko mtam tam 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 hakika umenibeba beba na vile uko mtam tam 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 hakika umenibeba beba kwanza ukivaa dera shepa lijifichi na finta mwaga hela oh yeah na uzuri kama zari sitakuacha till I die till I die nimezunguka mad hey bro ngori. Sasa hebu uniambie mistari kama hizo ni kitu ya kwenda uimbe tu free mahali.
Kali kali. Azizi.
Lazima alipie unyama kwa wingi. Mimi naye nakuhakikishia ukilipa verse na ua ngoma naye ina trend.
Okay.
Unajulikana tu Naivasha roho safi.
Goja, let me ask you this simple question.
Yeah. Asa.
Umesema msanii akileta ngiri 20 unaimba naye.
Yeah.
So mimi kama mimi nikiweza amua nikuletee ngiri 20 na siuko sina mistari zile classic za kuimba nawe, utaimba nami kweli?
Sasa hapo si lazima nikalishe chini nikuchonge pia.
Okay.
Tunarekebisha. That's why unaambia unajua collaborate ni ile mnashikana. Unaona unasemekana two head is better than one, si ndio?
Yeah. Yeah.
So tukishikana Lazima kitu ikuje kwa mzuka.
Yeah.
Hiyo nayo ni lazima, that is a must.
Wa!
Trust me, bro.
So umesema wewe ndio ule msanii mkubwa hapa Naivasha.
Mimi ndo msanii mkubwa Naivasha, na hata tukiimba na yeye lazima ni kuchonga. Tuweze enda tu studio tuimbe, bora tuimbe.
We.
Lazima ni tukae hapo tupange tupange tupange, ngoma ikitoka unyama kwa wingi.
We. So ni msanii mgani unakuwa ukilook up?
Willy Pozze, Bedhe Pozze ni role model wangu.
Wow.
Yep.
So that means ni amekuinspire ukaanza uimbaji.
Kinyama bro, kinyama. Si hata ukiangalia hairstyle, angalia Willy Paul.
Direct kuja kwa hairstyle.
Bro, ukiangalia hairstyle, Pozze pia ameweka hairstyle kaa yangu. So kila kitu yenye anafanya mimi nafanya.
Wow.
Muziki yenye anafanya, creativity nini, all that ni hivyo tu. Mimi nafuata steps zake bedhe.
So akitoa nywele na wewe unatoa.
Akitoa natoa, kinyoa kipara nanyoa kipara, tunasonga.
Na akiweza weka ya expensive.
Akiweka expensive.
Yeah.
Kwani bro, ukiniangalia sasa sikia kufika bei.
Unajua mimi sijui.
Heri check, heri nifulize.
We?
Heri nifulize.
Wow.
Heri nifulize.
Hey, story yako ni interesting.
Ah, si ndo bro, Patochinku ni vibe bro.
Eh?
Hawezi boeka kuwa na mimi.
Wow.
Na wanapenda kampani yangu lakini mimi sipendi kampani yao. So that's why napenda kutembea mimi solo. Ama ukinipata unanipata nikiwa na mama.
Mama. Oh, kwa hivyo yuko soko?
Eh, hivyo. Ah, siko soko hiyo. Si, hiyo tuwezi sema, hiyo ni Mungu hujua. Unajua
Ah, unajua umesema uko na mama.
naweza sema siko soko, kesho niachwe alafu.
Mwenyewe.
So hapo mimi naekanga tu ikae katikatini. Huwezi balance, si kitu huwezi balance. Yeah.
So niulize, music is something that you always wanted to do ama ni kitu ilikuja tu?
Yeah. Sure bro. Hiyo ni kitu niliishi kutaka kufanya na ndo nafanya mpaka sasa hivi. Ni kitu by the way ilianza kitambo eh. Mi tuseme mi kwa game mi ni mzee. Kwa game mi ni mzee.
Lakini umesema ni Willy Pozze alikuinspire.
Pozze, kawaida tu Willy Pozze.
So let me ask you this.
Ask bro.
If Willy Paul angekuwa mwimbaji, sasa hivi tungesema we haungekuwa.
Eh. Singekuwa.
Yeah?
Singekuwa. Wallahi singekuwa. Hiyo nana bro, I promise singekuwa.
Ushailicha Willy Pozze ukampea story yote?
Si ati ku reach out. Pozze tumepatana na yeye but huyo ni msee huwezi piga picha na yeye. So hata nikiambiwa sasa nimepatana na Pozze huwezi amini. Pozze ni msee huwezi piga picha na yeye. That like it's like unaona ni kama mimi sasa unaona. Mimi kusema piga picha na mimi noma bro cause sipendi mambo ya kuonekana sana. Napenda kucheza chini tu. Wewe unaniona kwa vida pale YouTube, IG, TikTok, ukitaka kuona, lakini picha no.
So kwa hivyo kila kitu Pozze anafanya, huyu anafanya
Kenya anafanya mimi nafanya. So kwani nini meaning ya role model ni?
yenyewe.
Alafu so si ni hivyo kitu anafanya mimi nafanya.
So unaweza taka kutoa ngoma naye?
Mimi naweza taka we were on that process but kulikuwa na mashughuli 1 2 1 2 nini kumpata sasa ni ngori mashughuli nini, kuna maalbum sana wakia nini vitu kama hizo.
Okay.
So mambo tu bado inakuja, mambo itakuwa mzuka bro. Mimi nakwambia Naivasha naibeba iko mzima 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 bro. Wewe hata uingie YouTube angalia video zangu, kuna mtu anapiga shit ze mimi napiga.
Wakupate wapi?
YouTube anapata kama Patochinku official, Pato na space Chinku na space alafu OFFICAL.
Tutawekea hiyo jina hapo ndio ikuwe rahisi kuwapata.
Una pin tu eh.
Yeah.
So alafu pale niko na ngoma kali sana inajiita Saa Hii, ni ngoma ngori ati ninakuja saa hii, ninakuja saa hii, hey, ninafika saa hii, ninafika saa hii, kozi leo ni sherehe, hey, ni sherehe ati zimeshika nitajificha wapi mimi, ehe, ah, zimefika nitajificha wapi mimi, ehe, ah, leo tuna party na kuna party, changa kwanza ndo join kamati, naeka kando marafiki toa dhati, niko kiu kwanza leta maji, ayaya, leo niko juu, nasema ayaya, leo niko juu. Mkiingia pale YouTube mnapata hiyo ngoma ni kali sana bedhe, video yake inakuja, video yake ina come soon.
Okay.
Unasikia tu ngoma yenyewe nakwambia huyu jamaa ni mnyama.
Yeah.
Mnyama bro. Hakuna mimi Naivasha hakuna msanii anaweza piga shughuli mimi napiga. Hiyo ni sure bet.
Yeah. So umechallenge wasanii wote wa Naivasha?
Wote bro. Hakuna kubakisha hata nini ama ni wote. Lakini wajue hata wakienda pale warushe mdomo, mimi wasi reply on beef, sijui oh nini. Mimi ni mtu naweka energy yangu kwa muziki na kazi nafanya. So sina time ya kubishana na watu wajifika penye inafaa. Mimi saizi competition yangu naionea kwa kioo. Alafu kitu ya kwanza wajue, mimi wasanii na compete na wao kwa Kanairo, si Naivasha. Naivasha hapa na yeye Naivasha hapa tu ni kukaa na kazi.
Kanairo? Kama nani ndio una compete nao?
Wenye na compete na wao Pozze nani hao wasanii wote wa Nairobi wote, all of them bro.
Kanairo. Okay.
Hizo mention.
So okay, hapa Naivasha kuna interview nilifanya juzi tu na kuna msanii anaitwa K Prince Kenya.
Alisema yeye ndiye anaangaliwa, si hivyo venye umesema.
Kitu ya kwanza ati nani, ati si ndo tuna look up to yeye?
Yeye ya.
Aje sasa?
Kimziki, yeye ndiye ana inspire, yeye ndiye anafanya muone yani.
Mwambie, unajua mwambie akijigamba jigambe peke yake, lakini kutaja watu kama mimi kwanza asinitaje. Kitu ya kwanza mtu apige shughuli yake. Mimi ni mnyama. Mi bro, mimi ni mnyama na si nimekupiga ma freestyle hapa, hata mwenyewe atapitia sikie. Kuna sauti, kuna talanta ya kuforce na kuna talanta tu yenyewe natural tu inakuja yenyewe na flow yenyewe. So wasanii wote wasikize vocals.
So
Unajua msanii ni vocals kitu ya kwanza na content.
yeah. Yeah.
So wakisikiza hapo watajua Patochinku ni nani na nani, hiyo unyama naongelelea ni nini hiyo naongelelea. Wakisikiza freestyle mbili hapo mambo itakuwa fit.
Wow.
Watatulia.
Yeah.
Lakini mimi Patochinku wataweka mdomo zao.
Yeah.
Wengine ndo wana look up to yeye, lakini mi peke yangu mimi mi bro, mi ni mnyama.
You are the king of Naivasha.
Naivasha bro, mnyama.
Lakini si yeye alisema pia ni king?
King kwa wengine but not me bro. Si mimi. Mimi ni mnyama kivyangu, najituma kivyangu, hivyo tu.
Wow.
Na kama kuna mtu anakuwa tu mpole ni mimi. Sina story na watu wengi ati tutembee na wewe jioni msanii tu nini. Mimi na vibe peke yangu na mafans wangu wenye wananisupport hivyo tu.
Wow.
Yeah.
So your story is so inspiring.
Yeah.
By the way, watu watafurahia sana. Sasa tukimalizia kabisa swali ya mwisho, unaweza ambia aje vijana wenye wanakuangalia, wenye wanaweza taka kufika mahali kaa penye umefika, wenye wameruse music, wanapost muziki iendi, wanatumia hela, ama wengine hata hawana pesa ya kutoa ngoma. Unaweza wa advise aje ama kuwapea hopes?
Mi kitu naweza waambia wajitume na watumie pesa wapate pesa. Unajua wasanii huku mimi nashangaa hapa hivi, unaona msanii anashutia ngoma kwa vibanda hapa hivi. Mwingine sijui juu ya lori. Tumia pesa utoe vitu. Oh, umeona video zangu? Ingia pale YouTube.
Ziko quality.
Ingia YouTube uone.
Yeah.
Quality ya 4K HD. Quality bro. Unaona poa poa, unaona mpaka unachoka. So mimi ni mnyama kivyangu. Mimi hata I can't be compared to anyone bro. Mimi I do my shit.
Yeah.
So na sioni.
So utawaambia aje hao na hope kwa pe moyo?
Mimi kitu naweza sema na niwajeze naye moyo, wajitume kitu ya kwanza na wasikufe moyo kitu ya kwanza. Watafute do, ingia studio, toa ngoma fiti, content poa, usiimbe uchafu, acha na gengeton. Imba ngoma ina make sense, inaweza sikizwa na father yako, mother yako, video clean, demo, watu wamevaa poa. Jumia at the end of the day, hizi pesa unaona tafuta. Na hakuna ati time ya kuwaste, ati unaenda unatoa like kama si kama audio sasa mimi urecord audio na 10K. 10K alafu video natumia almost 25,000. Lazima nilipe ma vixen, lazima wase wakule, lazima nilipe locations. Naivasha msanii mgani anafanya hivyo? Tuongee tu ukweli. Si ati najipiga kifua. Si tuongee ukweli bro. Ama kila mtu aekeze video zenye ametoa kali, tulinganishe, tucompare na Patochinku mimi tuone. Ai bro, unyama bro, unyama.
Ushakuwa KLG kiburi. Eh? Wow. So
Bro, kwanza mwenye sijui look ana ati mimi na look up to yeye.
K Prince.
Atoe mambo, atoe tu jina Patochinku, atoe kwa mdomo yake.
Yeah.
Hivyo tu, hivyo ndo naweza sema. Na ikifika mali ya beef, mafans wa balance, wasikize vocals za Patochinku na ngoma zangu na content yangu, wasikize yake. Mimi ni mnyama kivyangu. Mtu asinitaje mahali. Mimi na bedhe mimi unyamaza na mimi hufanya vitu zangu peke yangu. So ni haja mtu kunitaja mahali.
Yeah.
Ukisikia mtu anakutaja, mtu anakuogopa, anajua ni nani. Anajua mimi natokanga cheche. Natokanga cheche bro.
So nitamtafuta tusikie side of his story, tusikie venye atarespond kulingana na venye umesema.
But wasanii wajitume, vijana ma upcoming artists ni wanataka kuwa kama Patochinku. Maybe mimi ni role model wa mtu pale nje. Jitume, fuata tu steps zangu. Mimi ni kijana clean, nafanya kitu poa, mimi ni mtu mpole, nimetulia, sina maneno. Fanya tu wewe kama unataka kuwa kama Patochinku, unaweza nitafuta, unaweza ni DM IG Patochinku official TikTok, tunaweza ongea, naweza kupea mawaidha, nikuonyeshe vile watu wanafanya. Nilifanya aje nikapata hizo subscribers niko nazo, nilifanya aje nikapata hizo views, nilifanya aje Naivasha soka nijua, nilifanya aje nikaenda Triple P TV, nilifanya aje nikaenda KU TV, nilifanya aje nacheza kwa maredio. Hivyo ndio vitu wanafaa wajua, nitafute tuongee.
Yeah.
Na mimi sina maringo, wewe ni DM na reply saa hiyo hiyo.
Na utawalipisha?
Kwa nini? Ah, free.
For free.
Free.
Ngoma ndio.
Ngoma ni ngirimbao, collab mimi na yeye. Na mimi nakuja tu na look yangu safi, hata ushinde ukijisumbua. Look yangu nikuje naye safi, mistari zangu zikuje zikuwa shit.
Wow.
Ukitaka tuchape hip hop niko hapo, drill niko hapo, bongo niko hapo, nini reggae niko everywhere bro.
Wow.
Yeah.
So thank you very much for coming to our show.
Yeah.
Ya tuchukue kwa mchezo, umekuja, tumetumia, by the way umeniambia unaenda show mahali.
Naenda niko na show, vile tunaongea na niko na show.
Yeah.
Na nimetumia heshima zangu kukuja kwako. Kwanza hii channel inajiita Oh, Dan TV official.
Dan TV official.
Wasee ingieni pale msupport Dan TV official, msubscribe, ring that bell. Akidropisha tu anything new pale YouTube, unakuwa kwanza kupatana nao. Kupatana nao, share kila mahali, subscribe, tupa comment yako hapo na roho safi. Msi hate by the way. Kila mtu huanza, watu walianza mbali, kina Mungai hivyo walianzia wapi?
Mbali.
Sasa wako wapi?
Juu.
Si wako juu. So tusapotiane, msupport Dan TV, anafanya kazi poa. Nimeenjoy by the way kama hapa. Nimefeel fit sana. Interview imekuwa tamu, nimeenjoy. But watu wajitume.
Yeah, wajitume.
Shout out to your director anaitwa Jose director.
Jose. By the way, he's a musician too.
Oh, ni mwanamuziki?
Yeah, lakini ako anataka support.
Nataka support?
Yeah.
Mwambie nitafute, mimi sina ngori.
Director, umesikia? Wazi wazi.
Mimi niko tu available. But big up bro, unafanya kazi poa. Hii inainua wasanii. Mtu asiona tu maringo. Mimi kwani si ningeringa kama singekuja hapa? Patochinku si ni jina kubwa? Mbona nimejileta mimi mwenyewe?
Ni favor.
Unaona, maringo kando. Hizi nini channels hizi ama bloggers wanasaidia by the way. Hizi mtu tu akisha pale anaona jamaa anaongea fiti, ni msanii, anakufollow. So sina mengi, ni hayo tu. Mimi nimeenjoy kuwa na nyinyi, nimeenjoy the whole interview. Supportiane man.
Wow. Thank you very much guys for watching. Subscribe, comment, like, share, and I will meet you to the next one. Adios.
Ndio hiyo.
Kali, kali.